Alakei, huyu ni nani? Na amefata nini humu ndani?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Hivi we malaya, unanitafuta nini katika maisha yangu?
Sijaingilia maisha yako, najaribu tu kuishi maisha yangu.
Maisha gani unayozungumzia wewe? Hmm? Maisha yapi unayozungumzia wewe? Yaani maisha unayozungumzia ya kutembea na waume za watu, si ndo manake? Yaani Duma nimekuachia, bado na Alakei unamtaka wewe malaya wewe. Wachekesha kweli.
Unakosea sana. Lakini mimi ni mtu wangu tokea zamani. Tumetokea kijijini kuja kutafuta maisha tukiwa wapenzi.
Mm. Unaangalia nini? Kinachozungumzwa ni ukweli? Alakei, nakuuliza, alichokizungumza kina ukweli? Hauna majibu eh? Huna cha kunijibu manake, si ndio? Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikiwa na wewe, kumbe una mwanamke mwingine, si ndio? Alakei, haya ndo mapenzi hmm? Kwa hiyo muda wote nipo na wewe, kwa ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Kama ulikuwa hujui, kila ulipokuwa unaenda kukutana na Alakei, kabla hajafika alikuwa ananiambia. Na ndio maana wewe na Alakei hamjawahi kufanya kitu chochote. Na hata ile
Kimya wewe. Inatosha mama. Alakei, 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 nakuita mara tatu. Sawa, tutaonana.
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie. Kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Karibu sana.
Sijali mama. Na pia ni jambo gani hilo ambalo unahitaji mimi nikusaidie?
Nataka unisaidie kumshawishi Sam aondoke kabisa kwenye hii nyumba. Mtafute sehemu mbali kabisa na hapa, mkapange, na ikiwezekana Muoane kabisa.
Sawa mama, ila mwanao si unamjua, nafahamu jinsi gani alivyo mbishi.
Najua.
Sidhani kama atakubali.
Na ndio maana nikakuita wewe mwanangu. Ni kweli namjua sana kijana wangu. Ni mbishi sana. Lakini ninao udhaifu wake, ambao huo udhaifu ndo tunapaswa tuutumie kumuondoa Samu hapa.
Upi huo?
Samu anakupenda sana wewe. Sio anakupenda tu, anakupenda sana. Kwa hiyo wewe ndo udhaifu wake. Na wewe ndo utanisaidia mimi kumuondoa Samu hapa nyumbani.
Sawa. Na vipi akiuliza kuhusu gharama za maisha huko tuendapo?
Usijali. Kila kitu nitagharamia mimi mwenyewe. Unajua kwa nini? Sasa hivi natamani nijiachie nyumbani kwangu. Nimechoka kubanwabanwa. Watoto wameshakuwa wakubwa. Unajua watoto wameshakuwa wakubwa. Nisaidie kwa hilo mwanangu. Kiukweli nimechoka sana.
Sawa.
Hivi mimi ni nani humu ndani?
Wewe ndio mother house, boss kubwa, president mpya kabisa, new brand.
Kwa nini umechelewa kufungua geti wakati unajua mimi niko nje?
Nilikuwa najichemshia uji kidogo.
Mimi niko serious, wewe unaleta masiara?
Ai!
Aya, sema wakati niko nje wewe ulikuwa wapi?
Sawa. Nilikuwa nimepitiwa na gonezi la usingizi. Nililala bosi, samahani.
Kwa hiyo kuwa mkweli ni mpaka upigwe. Wewe endelea. Muda si mrefu kazi itakushinda.
Ili kofi kanipiga msichana, mwanamke au? Fadhali Mungu umeniepusha na hiki kikombe. Yaani mimi ndo nilikuwa nataka kumuoa huyu Kibiriti Ngoma. Ashukuriwe Mungu.
Naomba nisamehe sana sana kwa kilichotokea jana, kwa kutokupokea simu yako, na pale nilipopokea nikakufokea. Sikuwa sawa. Nisamehe sana.
Mimi nishakusamehe tangu jana. Yameisha, I think yamepita, tuachane nayo.
Asante sana Samu wangu. Sasa hivi naendelea kujua kuwa una nafasi kubwa sana moyoni mwangu.
Kivipi?
Niliumia sana nilipokukosea. Nakupenda sana Samu wangu. Yaani sasa hivi sitamani hata nikupoteze. Natamani kila sehemu tuwe tunaenda wote.
Huyu ndo Shubi sasa. Huyu ndo Shubi ambaye namtaka, huyu ndo Shubi ambaye nampenda. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Baby, nimebadilika sasa. Mimi ni wako na nitaendelea kuwa wako siku zote.
Kwa hiyo uko tayari nikuoe wewe mke wangu?
Wewe tu babangu.
Hii sura sio Pamela ambaye mimi namjua, mwenye tabasamu nzuri, mwenye sura nzuri. Princess, hebu niambie, kwa nini hauna furaha? Baby, hebu niambie, nini shida hasa? Upaswi kuwa katika hali hii mimi nikiwepo. Kuna mtu amekukwaza? Sasa mrembo wangu, usiponiambia mimi katika nyumba hii jambo lako lolote, unahisi nani ambaye unaweza kumwambia? Au unataka kumwambia Katumbo?
Tena huyu sitaki kumsikia kabisa.
Okay, fine. Nimekuelewa. Sintolitaja tena jina lake mbele yako. Niambie sasa. Nini shida baby?
We nenda kamuulize mlinzi wako. Why kila siku ni lazima anikwaze?
Umefikia wapi kwenye kukusanya ndugu yangu? Maana muda umetutupa mkono kweli kweli.
Ni kweli kabisa. Mpaka sasa kwa hapa nimeshafikisha 4. Na kule Uganda nimefanikiwa kupata mmoja. Ila huyo sitamleta hapa. Huyo tamalizana naye kule kule. Ukimleta hapa chochote kinaweza kutokea.
Yes, hiyo ni sahihi kabisa. Unajua ukimleta huko ataanza kutusumbua masuala ya passport na vitu vingine.
Yule kule hana shida kabisa. Yule ni chap chap. Kwa sababu yeye kwanza anajua mimi ni South Africa. Lakini kwa hawa wa Tanzania hawa Bongo hao hata 100 tutafikisha kwa haraka sana.
Cha ajabu sio watoto wadogo tu, mpaka wamama watu wazima. Siku akija kujua kwamba wanachezea hatari, itakuwa tayari ni too late bosi wangu.
Ni kweli kabisa. Vipi na wewe bwana, umeshafikisha wangapi?
Mpaka sasa hivi nimefikisha 4. Ila kuna mmoja wewe ni pisi balai. Huyo nataka nimkamue kwanza vizuri, alafu kisha baada ya hapo nimnyofoe.
Hapo unanikumbusha ule msemo wa zamani ule. Unamtumia kwanza kisha unakitumia tena. Kila kitu kinakwenda kwenye mstari wake. Umetisha sana. Tuendelee kuchangamka.
Sasa Pamela, unakuja umefura namna hiyo. Sasa usiponiambia mimi nitajuaje kama mlinzi amekuzingua? Ili niweze kutoka hapa hata kwenda kumpiga makofi au kumfokea. Sasa uongee umenyamaza kimya ndo nini?
Hivi kwanza unajua kuwa leo siku yangu ilikuwa ni ya ovyo sana?
Sijui, niambie.
Kuna sehemu nilikuwa nanunua vocha. Helen akaniona akanifuata.
Helen? Amekufanyia nini?
Kama kawaida yake, amenizalilisha mbele za watu. Na akaniambia mimi nina mabwana wengi. Na akasema atakuja kukuambia wewe kuwa nina mabwana wengi ili uchukie uniache.
Pole sana baby. Na asante kwa kunipatia taarifa mapema. Na msubiri aje hapo. Itamnyoosha na hatoamini katika macho yake.
Na sio hivyo tu, hata yule mlinzi wako nimefika getini akachelewa kufungua. Amenikera sana, nitamani hata nimng'ate lile pua lake.
No, come on baby. Pole, sorry. Sorry.
Yaani nataka siku hiyo kuwe na magari 15 ya msafara wa bibi harusi na bwana harusi.
Baby, Yaani kila nikifumba macho kama najiona nikiwa ndani ya shira jeupe. Acha yani.
Katika vitu ninavyosubiri kwa hamu, sijui ni MC, sijui padri, anashika mic anasema huu sasa ni wakati wa bwana harusi kumkisi bibi harusi.
Hii si mtaona aibu jamani? Hebu pata picha mbele ya watu wote, alafu wote wanatuangalia sisi.
Ndio, na ua lako sijui utakuwa umelishika huku sijui huku.
Hebu niache jamani.
Ah, bora umefika dadangu kipenzi, dadangu wa nguvu. Sasa kuna swala la ndoa hapa nilikuwa najadili na mke wangu mtarajiwa hapa Shubi. Huyu ndo mwanamke wa moyo wangu, ndo nataka nimuoe awe wifi yako rasmi. Sasa hebu tia neno la baraka hapo.
Oh, jambo zuri tena sana, lakini hii ndoa yenu hamtafika popote. Na kama mlikuwa mna ndoto ya kuwa mke na mume, basi amkeni.
Mimi upoje? Upoje kama mtu mzima dawa?
Tena nimejionea. Mshangazi mna balaa. Sababu uchoki, una simple kidogo tu, mna enjoy, mnapumzika. Sasa ukipata hivi vitu vya 2000 ni mbwimbwi mbwambwa, nganga nganga.
Nakupa zawadi yangu. Lakini nikikupa zawadi yangu, hakikisha na wewe unanipa zawadi. Sawa?
Ni zawadi yangu si moja tu naijua.
Utajua tu. Zawadi yangu ni
hapo tu.
Utaki?
Mbili hiyo.
Utataka.
Hii ndo raha kuwa na, yaani huwezi kuwa na mshangazi kwa njaa. Vipi bwana? Wow. Thank you.
Zote zako.
Simama. Ai.
Na mimi nataka.
Twende.
Twende.
We good to go.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha?
Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?